Iringa, turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo watoto yatima pamoja na wale wanaoishi katika mazingira magumu katika vituo mbalimbali vya kuwatunza katika jiji la Dar es Salaam wamekutana kwa pamoja katika bonanza kwa ajili ya kujumuika katika michezo mbalimbali. Lengo ni kuwajengea upendo na umoja katika makuzi yao. Hamisi Suleiman ndiye shuhuda wa taarifa hii.
Mwenyekiti wa Umoja wa Makao ya Watoto mkoa wa Dar es Salaam Evans Tegete akizungumza wakati wa ufunguzi wa bonanza hilo lililofanyika katika viwanja vya Don Bosco Oysterbay, amesema lengo ni kuwakutanisha watoto na kuwapa furaha ili kuondoa mawazo katika makuzi yao.
Nimefarijika sana na Happy Children pamoja na Double G Charity kwa kujitoa na kujitolea kuwapa faraja, furaha watoto ambao wao wenyewe wamesema kwa kuanzia makao machache wangependa kwa makao yote ya mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini kwa sababu ndo wanaanza wakaona ni heri waanze na makao machache ili kuwapa watoto faraja, wale nao wanywe nao wacheze nao kama unavyoona, ili watoto waweze kusahau shida matatizo yao.
Kwa upande wao, baadhi ya wamiliki wa vituo hivyo vya kulea watoto wamesema michezo huwajenga watoto katika upendo, lakini pia huimarisha afya na akili zao.
Katika event hii ya leo tuko kwa ajili ya kufurahi na watoto, kuwaonesha upendo watoto yatima, kuwaonesha kwamba tupo nao pamoja.
Sasa kamba hii
Tutatoa msaada, tutatoa chakula, tutatoa zawadi kwa washindi wetu pamoja na watoto wote. Hivyo na wito kwa jamii kwamba na wao wenyewe wanaweza kufanya kitu kama hichi kwa ajili tu ya kuwapa watoto faraja na hisia ya upendo na kwamba na wao wenyewe wanathaminiwa.
nikifika tatu kwenye kuhesabu, lengo kubwa ni kamba hii iwe upande wa mtu ambaye unashindana naye. Nyie mkivuta mkiweza kwani mna tatizo gani?
Tumekuja hapa kushirikiana na Happy Children kuwafurahisha watoto wapate siku ya kusipo kusahau, waenjoy kucheza na watu wengine, watoto wenzao.
Sasa kuna malalamiko, lakini sidhani kama kuna marudio. We sio mtoto wilaya. Haya, nitafute mtu akuja kati na yeye, mvute mwenzako.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Haya, jambo jema sana hilo na linatupeleka kwenye kuziangaza habari za michezo na burudani. Walau